Katiba ya Chadema ina taratibu za kufukuza uwanachama, yaani ziko taratibu za kuzingatiwa, ziko kuandika mashtaka, kuwapa siku 14 za kujieleza, kuitisha kamati ya mamlaka ya nidhamu na kuwaita kuwasikiliza.
Ndio.
Kulikuwa kuna uharaka gani mkaikiuka katiba yenu
Katiba haijakiukwa. Katiba hiyo hiyo imeweka njia mbili za kushughulikia mashauri, njia ya kawaida na njia ya dharura. Kwa kuwa jambo limetokea kwa dharura, wameapa kwa dharura, kuna taharuki nchi nzima, tukaichukua katiba hiyo hiyo na kanuni za chama, tukachukua utaratibu wa dharura, na jambo hilo mahakama imethibitisha.
kidharura? Yeah.
Uamuzi wa mahakama wa karibuni umethibitisha ulikuwa ni utaratibu sahihi, yani kwamba Chadema ilifuata katiba yake na kanuni zake kushughulikia shauri la dharura, kwa sababu hiyo ni kati ya mambo waliolalamikia.
Yes.
Walalamikia wa kuitwa kujieleza, mahakama imesema waliitwa wakakataa. Walalamikia kwamba ulitumika utaratibu wa dharura, mahakama imethibitisha ilikuwa ni halali kwa utaratibu wa dharura kutumika. Kwa hiyo kwenye jicho la sheria, kwenye jicho la haki, sisi tulifuata sheria, tulifuata haki, tulifuata taratibu zote. Sasa ni mamlaka tu hizi zinazowalinda za spika na wengine kuchukua hatua. Sisi tumeshamaliza kwa upande wetu.